Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi kilichotangulia niliahidi kwamba nitazungumzia mambo matano ambayo yanaleta furaha, yanaleta saada katika maisha ya dunia na vile vile yanaleta mafanikio siku tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tutaanza kuangazia jambo la kwanza katika haya mambo matano. Katika jambo la kwanza ambalo linaleta furaha ni maarifatullah, ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba wanadamu ni kwa ajili ya kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumwabudu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika mimi sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Na mwanadamu hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwanza amtambue, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, ndiyo ataweza kumwabudu. Kwa hivyo tunaona faida ya kwanza katika kumtambua Mwenyezi Mungu ndiyo asli ya mwanadamu kuweko katika dunia hii. Vile vile katika elimu ya kwanza ambayo mwanadamu lazima awe nayo ni ilmu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ulama wanasema hii ndiyo katika afdalul ulumi ala al-itlaq, hii ndiyo katika elimu iliyokuwa bora, ndio ya kwanza katika elimu zote, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, kwanza mtambue kwamba hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu wa haki, kisha taka msamaha kwa dhambi na vile vile taka msamaha katika kuombea maghfira waumini. Kwa hivyo ukiangalia katika aya hii, ulama wamestambit, wametoa faida kwamba aya hii ni alilmu qabla alamal, ni elimu kwanza kabla ya matendo. Kwa hivyo ewe ndugu yangu katika iman, jambo la kwanza ni kule kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote atakayekufa hali ya kuwa anatambua kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaingia peponi. Kwa hivyo hapa tunaona fadla za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiyo sababu ya wewe kuepushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moto wa Jahannam. Ewe ndugu yangu unayenisikiza, katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna alaka kubwa sana na iman. Maana yake kadri unavyokuwa unamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kadri ya ile imani yako inapanda, na kila imani yako ikipanda, na ndio vile vile kadri ya wewe unamuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ndiyo kadri ya wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kullama zadat ma'rifa Zadat ta'dhima wa zada khashyata iya. Kwa hivyo kila yale, yani maarifa, ufahamu, kila unapokuwa unamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kila unapokuwa unakaribia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale ambao wanamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale wenye sifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile nikimalizia mazungumzo yangu, idha arafta Allah haqqal ma'rifa, basi ukimtambua Mwenyezi Mungu haki ya kumtambua au maarifa ya kumtambua ya hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lahu thamarat, kuna fruit, kuna faida, kuna matunda katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika matunda ya kwanza ya kumtambua Mwenyezi Mungu ni as-sukunu wat-tumanina, kuna ule utulivu ambao mwanadamu anaupata. Kuna zile feelings ambazo mwanadamu anazipata yule anayemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika matunda ya pili ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dawamul muraqaba, anakuwa na